Ninampa na mme wangu. Leo hata mimi na wewe tumekuwa watenda dhambi, tumekuwa tukiwachonganisha wanaume. Fulani wifi yangu fulani ana roho mbaya, amenitukana. Mwanaume anakasirika, anaenda kumtukana dada yake. Umeona hiyo dhambi? Dhambi. Tunawachochea wanaume wanatenda dhambi bure. Ndio maana lile nyoka, na ukiangalia makanisani wanawake ndio tunaanguka mapepo. Wewe angalia tu. Mtumishi utakuta anafanya hivi, wanawake hey, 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 hey. Haya sasa, kwa nini wasianguka wanaume? Wewe angalia tu haya makanisa yetu ya miujiza miujiza, utakuta wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sababu ya nini? Roho zetu ni ndogo kama njiti ya kiberiti. Tutakapokutana na jaribu kidogo, huwa tunaacha imani kidogo. Lakini pepo mpaka akamwangusha mwanaume, mwanaume anakamatiwa kwenye uzinzi tu. Ewe hapo sijui unanielewa. Mwanamke naye sio tabia ya kufanya uasherati. Mwanamke anaweza kuishi miaka bila kukutana na mwanaume, lakini mwanaume anaweza asiishi mwaka wala miezi. Tamaa ya mwili, yaani mwili huu unashindana na roho na roho inashindana na mwili. Hapo wenzetu ndipo walikoselewa na wao. Yaani tamaa inakaaga juu juu. Wakati wa mvua wenzetu network zinakaa zinasoma, tofauti na mwanamke na mwanamke. Akili zao zote zinawaza sketi, akiona hiki akili yote inatoka. Hapo ndipo udhaifu ulipo, tamaa ya mwili. Lakini mwanamke anaweza akakaa bila kuwa na mwanaume, lakini na uongo, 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 pepo la uongo, pepo la umbea, pepo la masengenyo. Amani, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Yaani hizi shoga shoga hehe za wewe, eti fulani wanakula hivi, eti je wanashinda njaa. Wanawake japokuwa na mapepo siku hizi amebadilisha na wanaume wamo waongo, ila sio sana. Wanawake na kuchafua chafua mili, wanawake tunaongoza kwa kuvaa vibaya, tunaongoza. Wewe ukikwapa chote tunaacha nje, masiketi tunavaa mafupi, matiti hayo ndio siseme, vifua viko nje nje, utafikiri wacheza mieleka. Hatueleweki. Inabidi tubadilike. Mtu akimsifia fulani kwa kweli na mguu wa bia, basi ataenda kuvaa kimini hiyo siku. Ana mguu wa bia, pombe. Eti una mguu wa bia, si ni pombe? Hivi ulitafakari lile neno, mtu anakuambia una mguu wa bia, maana yake ni pombe. Bia ni nini? Ni pombe. Kwa hiyo na mtu akishaambiwa hivyo anaenda kubadilisha, havai tena sketi ndefu, anaenda kuvaa sketi fupi, kwa sababu ameambiwa na mguu wa bia, pombe ya shetani. Kwa hiyo hata yeye kila anakotembea, S, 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 we dada, S, we simama, na nasemaje, usinisumbue, ninaomba namba ya simu. Oh, wanachati vya kijinga kutwa nzima. Mimi nimeolewa. Sasa kama umeolewa, kilichokufanya usimame na huyo mwanaume ni nini? Naona kiranga kata. Lakini ni mtu ninakuja mimi na hela, ukinipenda mimi shida zote zinaisha. Yaani wewe, hey, we acha mimi nitakununulia nguo, ninakuja na nguo mbili. Ah, tayari umeshamwacha mke wako. Sasa limeathirika, linakuachia mbegu alafu linaondoka. Eti siku hizi hamna, sijitutumia wewe. Haya, tayari umekubali. Dhambi, msidanganywe kwa maneno yasiyofaa. Mitume na manabii wako wanaombea nguo za ndani zilizotoboka, usipeleke eti upokee uponyaji. Ni dhambi, kataa hizo keki za upako, hizo nyama za upako uziache. Acha. Mara unaenda usijue kwa nabii.
Inaonekana amejikoboa, kitovu chote kiko nje. Sasa tukimbilie wapi? Hiyo nayo ni dhambi. Ndugu yangu, tubadilike. Haya maisha tutayaacha, hizi fashion tutaziacha. Wakikwambia basi sikiliza maneno ya Mungu, hapana, mimi nasikiliza Yanga na Simba, oh, vimekwenda vikarudi. Wakikwambia kushabikia na kwambia mpaka sauti inakwaruza kama ya mwinjilisti hapo. Sereko amefunga, amefunga, wewe timu yangu nani? Nakwambia timu yangu na mpaka wanapigana kwenye mpira, watu wanachomana visu. Nakwambia wewe usinibabaishe, mimi timu yangu hii na jana niifunga. Haya, tayari ngumi zimeanza. Mtu anachama mdomo, yani mpaka unaona mpaka ulimi wa mwisho huko kwenye mpira. Kwenye maharusi mtu anakatika mpaka kiuno kinataka kukatika. Mwambie kumpigia Yesu makofi, anaogopa kucha zake za bandia zitaruka madhabahuni. Mwambie basi imba, anaona sijui plastiki ilizoweka mdomoni hapa zitafutika, anajua yeye. Mwambie fumba macho basi Roho Mtakatifu ashuka, anaogopa kope za bandia zitamchoma kwenye mboni ya jicho. Hivi kweli? Mwingine nao ukimwambia cheza vizuri, acheze vizuri, mlegezo mpaka kwenye magoti. Nguo ya ndani haijafuliwa, ina miaka, ina miezi. Eti ndo vijana tunaenda wakati wa kisasa. Ndo hivyo unatuvalia suruali imekubana alafu mlegezo. Wakuta kuimba, unaimba eti una dance. Huku unajiramba ulimi, huku unachana hip hop. Yesu aliambiwa hivyo na mchania hip hop. Kanisa la leo mbona tuseme ukweli? Yo, Yesu alikwenda Nazareti, eti nikaja kwa mtume na manabii akaniombea, akanipaka mafuta na mafuta nikapona. Nimepokea uponyaji kweli Yesu. Kwendeni huko. Achani kutuletea mapepo yenu hapa. Yesu unaweza ukamwimbia hivyo? Unaona unakuwa ni ushetani tu. Unaona vidada sasa vinaruka, vimevaa suruali zimewakamata. Mapaji utafikiri ya mbuni. Marefu. Suruali wanamwimbia Bwana. Huyu anayeimba mwenyewe kavaa mregezo. Kazi chana hizo ndevu ziko mbili zimesokotwa hapa kama pembe ya mbuzi. Yuko anaimba eti anamwimbia Mungu. Mungu ni wa kichaa hivyo. Huyo mchungaji mwenyewe amepiga bonge la kiduku hapo kichwani, afanana kabeba upanga. Anakuambia tunaenda na fashion. Hivi mchungaji unaongoza kondoo unaweza ukajawa kipumbavu hivi? Eti yo, yo, yo ya nani? Hivi unaweza ukamwimbia mtu yo yo? Na nina dansi na mchungaji anapiga makofi na mama mchungaji. Hivi mnakuwa ni vipofu? Naongea na wewe unayenitazama YouTube, unakuwa unaelewa kabisa. Eti yo, yo, Yesu alikwenda Nazareti lakini akakutana na mama Maria, Bikira Maria. Kwenda ni zenu na uchafu wenu huko. Nenda muimbia Mungu. Yaani kijana huyu anaimba, dada naye akisimama kama ananigwa. Jamani, oh, Yesu, ninataka nifanane na wewe. Huko nyuma nasikia ehe. Baadaye huko twende kwenye uzinzi. Kabisa unapendeza, ninapendeza. Unapendeza nini? Toka hapa. Unapendeza. Yaani tumemfanya Mungu shemeji yetu. Yaani watu kwa kama juzi hapa, Mungu mtu mmoja nikamwona huko eti katupia kwenye grupu, yuko eti anamwimbia Bwana, ni kijana anamwimbia sasa Mungu eti yuko anasema wakati ule nina shida nikamtafuta Bwana na Bwana akaja akanijibu kwenye nani, kwenye maono nikakuota wewe Bwana. Sijui nilikwenda msifanye wewe Bwana, sijui ndo nini.
Mimi nikasema lifuteni hili nalo ni nini? Eti anamwimbia Bwana. Ndevu zimechomoza, ana kiduku kama upanga. Hakuna mtu anayekwambia acha dhambi. Hivi ni kweli tutakwenda? Tunatembea tunaenda kuimba madhabahuni, hatujavaa nguo za ndani, ni visiketi vimetubana. Na mtu anakatika hapo, mchungaji yani hii anashindwa kujizuia, anaona kabisa na yeye atoke tu, wacheze. Eti Daudi alicheza mpaka suruali ikavuka. Ukosefu wa maarifa. Kwa hiyo na wewe unataka kutuvulia mchungaji. Eti Daudi alicheza mpaka suruali ikavuka, tumchezee Bwana. Haya, wanaanza kuruka masebeni, wanacheza wanakatika, taka taka tupu. Acha dhambi. Na huko huko unaniangalia kabisa, unaenda unacheza. Unacheza nini sasa? Unacheza vya ajabu ajabu, kwa sababu hawakwambii dhambi. Hakuna kitu ambacho anapendezwa Mungu kama kuishi maisha matakatifu. Yaani kama unalijua, kama kuna watu wanasema eti Roho Mtakatifu hawajawahi kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yupo, isipokuwa ni pale tunapokwenda kinyume. Utakapokuwa mtakatifu. Mimi ngojeni niwaambie, wakati ule yaani nyie acheni. Ndio maana ninakemea na kuhubiri hivi vitu ni vya kweli. Siku moja nilisuka nywele. Nilisuka hizi rasta. Sikujua, nilikuwa nasikia wanasema ni dhambi, ni dhambi. Nikasema hawa nao wapumbavu kweli kweli. Nilikuwa sijaokoka. Nikamwambia Bwana mimi nisukeni. Wakanisuka. Hey, hey. Nilikuwa ninahisi pale kitandani kuna mtu amenikamata kichwa, alafu yeye yuko juu anafanya hivi. Nilisema, nililia sana, nikamwambia nifumueni. Nani anifumue usiku? Haikuishia hapo, nikavaa suruali. Ehe, niko natembea, ajali nataka kusababishwa wa bodaboda, jicho lote limeishia huku nyuma. Huko nyuma wanampigia honi. Akili zote zimeondoka, wenzetu hawa nao hapana. Piga honi honi honi. Nilipotoka hapa nikasema kumbe haya mavazi ni ya shetani. Sitarudia. Choma sana. Nilichoma. Nilikuwa na nguo. Hey, hey. Yaani kabati lilikuwa linatema vimini tupu, suruali tupu, kila fashion ya nguo. Na ukiwa bado hujaokoka, marafiki, hakuna rafiki anayekuchukia. Hata ukisema nirushie milioni 1, sasa hivi anakurushia. Lakini ukishaokoka wanakuchukia. Kabati zima lilikuwa limejaa vimini, hamna hata gauni la heshima. Matakataka yote yalikuwa yamejaa humo na uasi na uasherati. Niliyatupa nikawarudishia wenye navyo, chukueni, ninabaki na Yesu. Mungu atusaidie sana. Mungu atupiganie sana. Mimi ngoja niishie hapa. Kikubwa mtu wa Mungu ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Acha uasherati, acha uzinzi, acha uongo, acha masengenyo, acha chuki, acha kiburi, acha majivuno, acha mapambo, makalio ya bandia, makucha ya bandia, acha hayo masuruali, tupa, ubaki na Yesu Kristo. Okoka, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na Yesu atakutengenezea njia. Njia ile ni nyembamba, waionao ni wachache, imesongwa na majaribu. Wasije ukasema nikishaokoka shida zinaishia hapo. Hapana. Viko vita utakutana navyo, utatengwa na marafiki, utatengwa na majirani, utatengwa na wazazi wako. Ila kikubwa yale majaribu waga napita tu. Usije ukasema nikishaokoka basi. Mpaka upitie yale zile changamoto, mambo ya hayaendi, alafu baadaye unakaa sawa. Mungu utaona na kuinua kwenye viwango tofauti. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wanayenihitaji kuniangalia.
Angalia YouTube basi, ingia andika Injili ya utakaso na kufunguliwa, basi subscribe pale, alafu utaniona kule YouTube nani Facebook, andika Naomi Dickson, unaweza kuniona vizuri. Kama unahitaji kwaya na mambo kadhalika, ushauri na vitu vingine, yawezekana unasumbuliwa na ndoto chafu, mafarakano, na watu unakula nyama, unafanya tendo la ndoa. Hayo ni mandoto machafu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata marafiki, kusema rafiki wa kiume huwezi kukaa naye kama una jini mahaba. Kikubwa ndugu yangu, unapoota ndoto unapaa, unapoota unakula nyama, unapoota unafanya tendo la ndoa, maanisha ya kuwa katika ulimwengu wa roho umeolewa na jini. Na yule jini haji hivi hivi, kuna mtu amemleta, na hajamleta hivi hivi, kuna taratibu. Sasa ili ujue kuomba, unasimama kwenye maandiko ili aondoke huyo jini mahaba. La sivyo wewe kula nyama kwako hakuishi, nyama za wafu, nyama za watu unaozila kwenye ndoto, na nyama za kwenye ndoto.